Ya kuhamasisha wananchi wote kufahamu kwamba wana wajibu wa kujiandikisha kwa jambo hili, na kwa kutotumia nguvu huko kunathibitisha yale ambayo tuliyaona mwanzoni na tulitoa tahadhari kwamba TAMISEMI kupokonya na kuchukua na kujihodhia huu mchakato wa kuandaa uchaguzi, pamoja na kuwa sheria mpya ya uchaguzi ilisema jukumu hili kwa mujibu wa kifungu cha 10(1) C cha sheria ya uchaguzi iliyotungwa mwaka huu wa 2024, uchaguzi huu ulikuwa usimamiwa na tume ya uchaguzi. Tulisema uamuzi wa TAMISEMI kuhodhi na kutumia mnyororo huo wa halmashauri una dhamira ovu, una dhamira mbaya. Sasa dhamira hizo zinaanza kujidhihirisha kwamba kama jambo la muhimu kama hili la watu kujiandikisha, hakuna uzito unaotolewa wa uhamasishaji mitaani, vijijini, kwenye vyombo vya habari, kwenye kila mahali. Na niwaeleze tu wanahabari, na hili naweza nikalisema bila ya shaka yoyote, mkakati huu wa kutohamasisha umma ni mkakati wa makusudi, ni mnyororo wa ushirika haramu wa kidhalimu baina ya TAMISEMI na Chama cha Mapinduzi CCM, kwa sababu tunaelewa ndani ya CCM toka wamalize uchaguzi wao wa ndani ya chama walikwisha peana maelekezo ndani, mabalozi wa nyumba kumi wa CCM kupita kwenye kaya mbalimbali ambazo zinaona zina watu wanaokaribia kuwa na mahusiano na CCM na kuwaandikisha kwenye orodha, ili ikifika wakati wa uandikishaji wafanye kati ya vitu viwili: ama wapite kwa hao peke yao kuwahamasisha chini kwa chini wakajiandikishe, au wafanye jitihada za dhalimu za kuhamisha orodha hizo walizoziandikisha kwenda huwe orodha za wapiga kura kwenye mitaa, ili hali wananchi wa kawaida wakiaminishwa na wakiacha wakiamini kuwa kwa kuwa wana kadi za kupigia kura wakae nyumbani wasubirie uchaguzi ukifika wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wakapige kura. Niwaambie Watanzania wote wafahamu kwamba kuwa na kadi ya mpiga kura, kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura lililoko chini ya tume, hakutoi uhalali kwa mwananchi kupiga kura kwenye uchaguzi wa vijiji na vitongoji kama jina lako halijaingia kwenye orodha ya wapiga kura inayoandikwa hivi sasa, itakayoandikwa hivi sasa kati ya tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba. Kwa sababu hiyo, nasisitiza na kuomba na kusihi na kutoa rai kwa Watanzania wote walio wenye miaka 18 na kuendelea, kila mmoja kwenda kwenye kijiji chake au kitongoji chake au mtaa wake kuhakikisha kwamba kati ya tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi Oktoba amejiandikisha au umejiandikisha kwenda kupiga kura. Na niombe, nitoe mwito, rai kwa viongozi wa dini. Nafahamu kuna baadhi ya makanisa, kuna baadhi ya misikiti, kwa ufuatiliaji wetu kuanzia Ijumaa iliyopita, Jumapili na Jumamosi, wapo viongozi wa dini ambao wametumia nyumba zao za ibada kutekeleza wajibu huu kwa kweli, wajibu muhimu kwa taifa la Mungu, kuhamasisha watu wao kwenda kujiandikisha. Na wapongeza sana viongozi wa dini waliofanya hivyo katika baadhi ya maeneo. Kupitia mazungumzo haya nanyi wanahabari, niwasihi na niwaombe viongozi wa dini kote nchini kutumia njia zao za kimawasiliano, kutumia njia zao za kufikisha ujumbe kwa taifa la Mungu, kuwahimiza, kuwasihi na kuwanasihi na kuwaasa Watanzania kote nchini kujitokeza kati ya tarehe 11 mpaka tarehe 20 kwenda kujiandikisha kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Niziombe vile vile asasi na taasisi mbalimbali za kiraia, NGOs, CSOs, FBOs, makundi yote, CBOs, makundi yote ya kijamii kutumia njia zao za uhamasishaji na njia zao za kimawasiliano kuwahamasisha na kuwahimiza wananchi kati ya tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba kwenda kujiandikisha kupiga kura. Niwaombe vile vile wanahabari kutumia vyombo vyenu, kutumia kalamu zenu, kutumia utashi wenu, kutumia nguvu zenu kwenye hili la uandikishaji wa wapiga kura, kulichukulia kama sehemu ya uwajibikaji wenu kwenye jamii na uwajibikaji wenu wa kitaaluma, kwa maana ya corporate responsibility na social responsibility, editorial social responsibility, kwa mujibu wa azimio la uhariri la Dar es Salaam ambalo wahariri wenu walilitunga na kulisaini, kulisaidia taifa kufikisha ujumbe huu kuanzia leo tarehe 8 mwezi Oktoba na kuendelea kwa mfululizo. Kesho tarehe 9, kesho kutwa tarehe 10, siku yenyewe ya tarehe 11 kuendelea kuhamasisha umma huku mkifuatilia yanayojiri kwenye vituo vya uandikishaji tarehe 12, 13, 14, 15 mpaka 20. Naamini nyinyi wanahabari mkiamua kwa roho zenu, akili zenu, miili yenu na utashi wenu kwa ujumla wake, mkiamua, taifa zima litajua ya kuhamasisha wananchi wote kufahamu kwamba wana wajibu wa kujiandikisha kwa jambo hili. Na kwa kutotumia nguvu huko kunathibitisha yale ambayo tuliyaona mwanzoni na tukuitoa tahadhari kwamba TAMISEMI kupokonya na kuchukua na kujihodhia huu mchakato wa kuandaa uchaguzi, pamoja na kuwa sheria mpya ya uchaguzi ilisema jukumu hili kwa mujibu wa kifungu cha 10(1) C cha sheria ya uchaguzi iliyotungwa mwaka huu wa 2024. Uchaguzi huu ulikuwa usimamiwa na tume ya uchaguzi. Tulisema uamuzi wa TAMISEMI kuhodhi na kutumia mnyororo huo wa halmashauri una dhamira ovu, una dhamira mbaya. Sasa dhamira hizo zinaanza kujidhihirisha kwamba kama jambo la muhimu kama hili la watu kujiandikisha, hakuna uzito unaotolewa wa uhamasishaji mitaani, vijijini, kwenye vyombo vya habari, kwenye kila mahali. Na niwaeleze tu wanahabari, na hili naweza nikalisema bila ya shaka yoyote, mkakati huu wa kutohamasisha umma ni mkakati wa makusudi, ni mnyororo wa ushirika haramu wa kidhalimu baina ya TAMISEMI na Chama cha Mapinduzi CCM, kwa sababu tunaelewa ndani ya CCM toka wamalize uchaguzi wao wa ndani ya chama walikwisha peana maelekezo ndani, mabalozi wa nyumba kumi wa CCM kupita kwenye kaya mbalimbali ambazo zinaona zina watu wanaokaribia kuwa na mahusiano na CCM na kuwaandikisha kwenye orodha, ili ikifika wakati wa uandikishaji wafanye kati ya vitu viwili: ama wapite kwa hao peke yao kuwahamasisha chini kwa chini wakajiandikishe, au wafanye jitihada za dhalimu za kuhamisha orodha hizo walizojiandikisha kwenda huwe orodha za wapiga kura kwenye mitaa, ili hali wananchi wa kawaida wakiaminishwa na wakiacha wakiamini kuwa kwa kuwa wana kadi za kupigia kura wakae nyumbani wasubirie uchaguzi ukifika wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wakapige kura. Niwaambie Watanzania wote wafahamu kwamba kuwa na kadi ya mpiga kura, kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura lililoko chini ya tume, hakutoi uhalali kwa mwananchi kupiga kura kwenye uchaguzi wa vijiji na vitongoji kama jina lako halijaingia kwenye orodha ya wapiga kura inayoandikwa hivi sasa, itakayoandikwa hivi sasa kati ya tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba. Kwa sababu hiyo, nasisitiza na kuomba na kusihi na kutoa rai kwa Watanzania wote walio wenye miaka 18 na kuendelea, kila mmoja kwenda kwenye kijiji chake au kitongoji chake au mtaa wake kuhakikisha kwamba kati ya tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi Oktoba amejiandikisha au umejiandikisha kwenda kupiga kura.
Na niombe, nitoe mwito, rai kwa viongozi wa dini. Nafahamu kuna baadhi ya makanisa, kuna baadhi ya misikiti kwa ufuatiliaji wetu kuanzia Ijumaa iliyopita, Jumapili na Jumamosi, wapo viongozi wa dini ambao wametumia nyumba zao za ibada kutekeleza wajibu huu kwa kweli wajibu muhimu kwa taifa la Mungu, kuhamasisha watu wao kwenda kujiandikisha. Na wapongeza sana viongozi wa dini waliofanya hivyo katika baadhi ya maeneo. Kupitia mazungumzo haya nanyi wanahabari, niwasihi na niwaombe viongozi wa dini kote nchini kutumia njia zao za kimawasiliano, kutumia njia zao za kufikisha ujumbe kwa taifa la Mungu, kuwahimiza, kuwasihi na kuwanasihi na kuwaasa Watanzania kote nchini kujitokeza kati ya tarehe 11 mpaka tarehe 20 kwenda kujiandikisha kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Niziombe vile vile asasi na taasisi mbalimbali za kiraia, NGOs, CSOs, FBOs, makundi yote, CBOs, makundi yote ya kijamii kutumia njia zao za uhamasishaji na njia zao za kimawasiliano kuhamasisha na kuwahimiza wananchi kati ya tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba kwenda kujiandikisha kupiga kura. Niwaombe vile vile wanahabari kutumia vyombo vyenu, kutumia kalamu zenu, kutumia utashi wenu, kutumia nguvu zenu kwenye hili la uandikishaji wa wapiga kura, kulichukulia kama sehemu ya uwajibikaji wenu kwenye jamii na uwajibikaji wenu wa kitaaluma, kwa maana ya corporate responsibility na social responsibility, editorial social responsibility, kwa mujibu wa azimio la uhariri la Dar es Salaam ambalo wahariri wenu walilitunga na kulisaini, kulisaidia taifa kufikisha ujumbe huu kuanzia leo tarehe 8 mwezi Oktoba na kuendelea kwa mfululizo. Kesho tarehe 9, kesho kutwa tarehe 10, siku yenyewe ya tarehe 11 kuendelea kuhamasisha umma huku mkifuatilia yanayojiri kwenye vituo vya uandikishaji tarehe 12, 13, 14, 15 mpaka 20. Naamini nyinyi wanahabari mkiamua kwa roho zenu, akili zenu, miili yenu na utashi wenu kwa ujumla wake, mkiamua, taifa zima litajua na taifa zima litaona kwamba kila mmoja ana wajibu wa kwenda kujiandikisha tarehe 11 mpaka tarehe 20, ya kuhamasisha wananchi wote kufahamu kwamba wana wajibu wa kujiandikisha kwa jambo hili. Na kwa kutotumia nguvu huko kunathibitisha yale ambayo tuliyaona mwanzoni na tukuitoa tahadhari kwamba TAMISEMI kupokonya na kuchukua na kujihodhia huu mchakato wa kuandaa uchaguzi, pamoja na kuwa sheria mpya ya uchaguzi ilisema jukumu hili kwa mujibu wa kifungu cha 10(1) C cha sheria ya uchaguzi iliyotungwa mwaka huu wa 2024, uchaguzi huu ulikuwa usimamiwa na tume ya uchaguzi. Tulisema uamuzi wa TAMISEMI kuhodhi na kutumia mnyororo huo wa halmashauri una dhamira ovu, una dhamira mbaya. Sasa dhamira hizo zinaanza kujidhihirisha kwamba kama jambo la muhimu kama hili la watu kujiandikisha, hakuna uzito unaotolewa wa uhamasishaji mitaani, vijijini, kwenye vyombo vya habari, kwenye kila mahali. Na niwaeleze tu wanahabari, na hili naweza nikalisema bila ya shaka yoyote, mkakati huu wa kutohamasisha umma ni mkakati wa makusudi, ni mnyororo wa ushirika haramu wa kidhalimu baina ya TAMISEMI na Chama cha Mapinduzi CCM, kwa sababu tunaelewa ndani ya CCM toka wamalize uchaguzi wao wa ndani ya chama walikwisha peana maelekezo ndani, mabalozi wa nyumba kumi wa CCM kupita kwenye kaya mbalimbali ambazo zinaona zina watu wanaokaribia kuwa na mahusiano na CCM na kuwaandikisha kwenye orodha, ili ikifika wakati wa uandikishaji wafanye kati ya vitu viwili: ama wapite kwa hao peke yao kuwahamasisha chini kwa chini wakajiandikishe, au wafanye jitihada za dhalimu za kuhamisha orodha hizo walizoziandikisha kwenda uwe orodha za wapiga kura kwenye mitaa, ili hali wananchi wa kawaida wakiaminishwa na wakiacha wakiamini kuwa kwa kuwa wana kadi za kupigia kura wakae nyumbani wasubirie uchaguzi ukifika wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wakapige kura. Niwaambie Watanzania wote wafahamu kwamba kuwa na kadi ya mpiga kura, kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura lililoko chini ya tume, hakutoi uhalali kwa mwananchi kupiga kura kwenye uchaguzi wa vijiji na vitongoji kama jina lako halijaingia kwenye orodha ya wapiga kura inayoandikwa hivi sasa, itakayoandikwa hivi sasa kati ya tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba. Kwa sababu hiyo, nasisitiza na kuomba na kusihi na kutoa rai kwa Watanzania wote walio wenye miaka 18 na kuendelea, kila mmoja kwenda kwenye kijiji chake au kitongoji chake au mtaa wake kuhakikisha kwamba kati ya tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi Oktoba amejiandikisha au umejiandikisha kwenda kupiga kura. Na niombe, nitoe mwito, rai kwa viongozi wa dini. Nafahamu kuna baadhi ya makanisa, kuna baadhi ya misikiti kwa ufuatiliaji wetu kuanzia Ijumaa iliyopita, Jumapili na Jumamosi, wapo viongozi wa dini ambao wametumia nyumba zao za ibada kutekeleza wajibu huu kwa kweli, wajibu muhimu kwa taifa la Mungu, kuhamasisha watu wao kwenda kujiandikisha. Na wapongeza sana viongozi wa dini waliofanya hivyo katika baadhi ya maeneo. Kupitia mazungumzo haya nanyi wanahabari, niwasihi na niwaombe viongozi wa dini kote nchini kutumia njia zao za kimawasiliano, kutumia njia zao za kufikisha ujumbe kwa taifa la Mungu, kuwahimiza, kuwasihi na kuwanasihi na kuwaasa Watanzania kote nchini kujitokeza kati ya tarehe 11 mpaka tarehe 20 kwenda kujiandikisha kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Niziombe vile vile asasi na taasisi mbalimbali za kiraia, NGOs, CSOs, FBOs, makundi yote, CBOs, makundi yote ya kijamii kutumia njia zao za uhamasishaji na njia zao za kimawasiliano kuwahamasisha na kuwahimiza wananchi kati ya tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba kwenda kujiandikisha kupiga kura. Niwaombe vile vile wanahabari kutumia vyombo vyenu, kutumia kalamu zenu, kutumia utashi wenu, kutumia nguvu zenu kwenye hili la uandikishaji wa wapiga kura, kulichukulia kama sehemu ya uwajibikaji wenu kwenye jamii na uwajibikaji wenu wa kitaaluma, kwa maana ya corporate responsibility na social responsibility, editorial social responsibility, kwa mujibu wa azimio la uhariri la Dar es Salaam ambalo wahariri wenu walilitunga na kulisaini, kulisaidia taifa kufikisha ujumbe huu kuanzia leo tarehe 8 mwezi Oktoba na kuendelea kwa mfululizo. Kesho tarehe 9, kesho kutwa tarehe 10, siku yenyewe ya tarehe 11 kuendelea kuhamasisha umma huku mkifuatilia yanayojiri kwenye vituo vya uandikishaji tarehe 12, 13, 14, 15 mpaka 20. Naamini nyinyi wanahabari mkiamua kwa roho zenu, akili zenu, miili yenu na utashi wenu kwa ujumla wake, mkiamua taifa zima litajua.